Huu hali gani ndugu mtazamaji wa Temeke Yetu TV, natumai hu mzima wa afya. Tumesafiri umbali mrefu kutoka jijini Dar es Salaam mpaka nyumbani Masasi Temeke, ambako Temeke Yetu TV inatoka. Na leo tupo kupata historia fupi ya binti mdogo mwenye umri wa miaka 4, anatuelezea historia ya maisha yake kwa ufupi na nini anahitaji na yapi malengo yake. Ungana nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Mimi ni John Lawrence na hii ni Temeke Yetu TV. Pia tunakukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare channel yako pendwa Temeke Yetu TV ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali zinazoendelea hapa Temeke Yetu. Asante.
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Rehema.
Unaitwa Rehema nani?
Rehema, Rehema Sande.
Rehema, unaishi wapi?
Temeke.
Temeke, chimbuko kuu Temeke zinapotoka. Unasoma darasa la ngapi?
Sisomi.
Rehema, hausomi kwa sababu gani?
Yaani mimi sisomi, yaani mimi nataka kusoma lakini sisomi.
Ushawahi kumwambia mama akupeleke shule au baba?
Yaani niliwahi kumwambia lakini yeye yaani anasema anapeleka shule mwakani.
Anasema anakupeleka shule mwakani. Kwa nini mwakani asikupeleke sasa hivi na unataka sasa hivi? Unajisikiaje unapoona wenzako wanaenda shule?
Nisikia vibaya. Yaani nikaona naonea wivu. Yaani mpaka naangamia chini namna hii.
Da, pole sana. Wazazi wa Rehema, mpelekeni Rehema shule. Anajisikia wivu anapoona wenzake wanaenda shule, yeye yuko nyumbani. Rehema, una miaka mingapi?
Miaka 4.
Una miaka 4 sasa. Bado hujaanza chekechea. Kwa hiyo mwakani ndo mama anasema anakupeleka. Ushawahi kumsumbua kila siku akupeleke shule?
Ah, sijawahi.
Na wewe mwenyewe una malengo gani?
Mimi nataka malengo ya kula chips yale. Nikila chips, yaani nikiwa chips moyo wangu najisikia mimi vizuri.
Kwa hiyo kila chips tu moyo wako unakusikia vizuri, masuala ya shule unasahau. Unasahau masuala ya shule.
Ah, sisahau. Yaani mimi nataka kusoma, sitaki kusahau.
Mimi nataka sana kusoma, nataka kusahau. Unamwambia nini mama?
Mimi kila siku namwambia nipeleke shule, shuleni, nipeleke shuleni, mpaka ananiambia eti nitakupeleka mwakani. Mimi afu najisikia raha.
Unaenjoy kwa sababu anakupeleka mwakani. Kweli?
Eh.
Lakini nataka nikupeleke shule kesho.
Sawa.
Uko tayari?
Eh.
Unajua kuhesabu?
Yaani kwa sababu kama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Naweza. Kusoma A, E, I, O, U zile?
A, A, E, U, E, E. Tena yaani najiona kama na maisha magumu hivi. Nikikaa namna hii najiona kama na maisha magumu.
Kwa nini unajiona una maisha magumu?
Mimi sababu siendi shule.
Sababu kubwa kwa hauendi shule.
Eh.
Na baba ushawahi kumsumbua kwa swala la shule?
Eh, sijawahi kumsumbua hata mara moja.
Yaani inamaanisha hujawahi kumwambia?
Eh.
Ukitoka pale utaenda kumwambia baba?
Eh, nitaenda kumwambia, yaani mimi nikikumbusha nakumbusha mambo ya shule.
Sema huu mwaka umeisha, umebakia mwezi mmoja tu uishe. Kwa hiyo uvumilie mtu mpaka mwakani, sawa? Ila usiache kuwasumbua. Sawa Rehema. Asante.
Haya.